Wote kule ilikuwa nzuri kweli, kufuta sijui makodi na nini. Sasa tena sikuelewa vizuri kupanda sijui ni kupanda mafuta petroli, sijui mafuta ya taa, diesel. Mimi nikachanganyikiwa na uzee wangu bwana. Nauli mimi unajua nalima Usangu, baadaye 2000 sasa itakuwa 1,000,000 bwana. Bajeti ni nzuri, lakini hapo hapo mafuta ya taa tena wanasema mkaa tunapiga marufuku. Sasa tutakuwa tunapikia mafuta ya taa kwenye stove. Tena mafuta ya taa yanapanda, petroli tena inapanda, diesel inapanda. Sasa hapo sielewi, nashindwa kukueleza bwana, nashindwa kabisa kueleza. Huko kote excellent, lakini hapo tena ile budget hawaseme wazee tutawaongezea wa pension wale na ile wasema kila mzee atapata ka pension. Hiyo budget haijaeleza hiyo. Kwa hiyo kuna vitu viwili aisee. Mafuta pale sijui sikuelewa vizuri kwa sababu masikio yangu ya kizee. Pili, hawazungumzi habari za wazee kwamba kama wenzetu wa Zanzibar kwamba wazee watapata ka shilingi 1 ili wanunue mkaa au mafuta ya taa vizuri. Tena tatu, waziri wa afya mzuri sana yule mama, lakini watekelezaji hawafuatilii bima ya afya. Sisi kwetu huku tumepewa bima ya afya ya kutibiwa tu kwenye vituo vya jiji basi. Uende rufaa, we mzee lipa mapesa. Uende mkoani lipa mapesa. Uende kokote kule lipa mapesa. Sasa mimi ningemuomba waziri wa afya azidi kuwabana watupe bima ya afya popote pale hapa nakwenda mimi mzee wa watu.
Ah, niko poa.
Naona huko bado bado afya inaruhusu.
Vipi? Bado nadunda miguu mizima, macho mazima. Uongo mtupu. Eh? Ah, ile bajeti ya Mpango bwana. Lakini mi naona nzuri kwa sababu imetaja vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuna muda uliopita. Kwa hiyo sasa hivi ni vitu vizuri sana sana. Kwa kweli katika uzee huu namna nilivyokuwa nasikiliza, alafu kwamba nianze kutafakari kitu moja mbili, alafu nilale asubuhi niamke nianze kuchambua kimoja kimoja, hiyo ngumu. Lakini nikiangalia kwa ujumla bila kujua kimoja kimoja, naona kwamba bajeti hii ni nzuri, isipokuwa wale wasiojua ambao hawajui tulikotoka, wanavutia nini kwao, ndio wanazungumza, lakini hawana uwezo. Mpango ametengeneza kitu kizuri, nadhani wamekaa vizuri na baba yake huko na kundi lililojua kwamba hapa tufanye hiki ili kusudi Tanzania tuweze kusonga mbele.